Kwa muda gani changamoto za maradhi zinaondoka? Kila aina ya grupu. Changamoto iliyokuwepo, watu wengi hawajui grupu zao katika mwili wa damu zao. Nimalize kwa kumshukuru Mungu kwa kunijalia kuyasema haya katika muda kama huu na siku kama ya leo, na kesho ni siku nyingine, tukipata fursa ya kuwepo na afya bora tutasema mangine kutokana na yale tunayopata kutoka kwa wengine. Kuna mtu aliniambia nami nina chunusi, inabidi nitumie mafuta yale ambayo ya nazi na uyoga. Nilisema nikaona ni vyema nilifafanua hili na watu wengi nikisikia wanasema kitu wanakwenda kutengeneza. Msifanye hivyo, mnafanya makosa. Kutokana na grupu lako la damu, kuna vitu tunaweza tukakushauri ili ukaweza kupata tija kutokana na mwelekeo wako. Ukiwa na mafuta mengi, chunusi zitakuwa nyingi na mambo mengi yanaweza kusababisha chunusi, na ukatumia njia nyingi na bora zaidi ya kuweza kuondoa. Tulisema ukichukua uyoga huu, na hii nikaonesha namna gani watu wenzetu wanavyonufaika na kwenda mbele zaidi kuliko sisi. Dawa ya ngozi ambayo Wajapani wanaiuza zaidi ya dola 600, asili yake ni Kigoma. Ile dawa imetokana Afrika, kwa sababu wenzetu ni mazuzu waliokuwa ndani ya bara la Afrika. Wenzetu wanatumia fursa hiyo. Leo hata samaki fulani hapa wako kwenye mataifa yao wanapeleka, lakini Mwafrika ukivumbua kitu au ukisema kitu, badala ya kusaidiwa au kusikilizwa, kwa sababu watoto wao hawajafanya au wao hawana uwezo huo, kazi yao ni kupinga na kuwekea vikwazo usifanikiwe. Walitumia uyoga na mafuta ya nazi kuanza kutengeneza dawa ya kupambana na ugonjwa huu ambao unaonekana ni wa virusi. Tija ya kwanza inayopatikana ni nywele na mwili kurudi kwenye uasili wake. Kwa ukijiona una changamoto hiyo, unaweza ukaanza kutumia dawa hiyo kuimarisha mwili wako na seli zako na ukaendelea kuwa vizuri. Nimetoa namna gani wa Japani wanavyopambana na matatizo haya. Wenzetu dawa za asili wamezipa nafasi pana zaidi na wanachungulia, kwa maana wanatizama na wanaendelea kuboresha, ndio maana wanaendelea zaidi kuliko sisi. Leo wanafikiria kutengeneza magari yanaweza kukimbia spidi baada ya kutizama samaki wanavyokwenda mbio na wagongani, wanatengeneza vitu. Lakini wewe ukija ukisema unajua kitu fulani hapa, wakubwa wanavimba mapua, ni kwa sababu ya maslahi yao, sio kwa sababu wewe hujui kitu fulani. Ndio maana hata wakati nimeitwa Ikulu nikawauliza wakubwa wale, kama umesoma hebu thibitisha kuwa jambo hili na kama imewezekana tuseme nini. Wakabaki wanatazama, kwa sababu ni kitu ambacho kipo wazi, mtu anatumia dawa na anapata ushahidi. Na kama kipimo ni feki, kwa nini tusisemi feki? Hivi leo karne ya 21 unampima mtu kwenye expire date 4 kwa akili ya kawaida tu, eti walitengeneza kipimo tarehe fulani, alitengeneza maji tarehe fulani, alitengeneza boksi tarehe fulani, pamba alitengeneza tarehe fulani. Kampuni ya watu wenye kujitambua. Kwa hiyo kuna changamoto nyingi na kila siku tunaendelea kuzitafutia ufumbuzi, lakini dhamira ni kuwasaidia Waafrika wenzetu kupitia mali asili yetu ambayo iko ndani ya bara letu la Afrika. Sio kila kitu tutegemee watu watusaidie watu. Kila kitu unavaa suti unaenda kuomba. Sasa elimu yako ina tija gani kwenye jamii husika? Hamuoni haya? Mungu ibariki Afrika. T.R.Msigwa.